Akizungumza katika kikao maalum kilichowakutanisha wadau wa amani mkoani Njombe, wakiwemo wazee wa kimila, viongozi wa dini pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali, mkuu wa mkoa wa Njombe Marwa Rubirya amesema kuwa serikali inatambua mchango mkubwa unaofanywa na viongozi wa dini hapa nchini.
Serikali inatambua na kuheshimu mchango mkubwa unaotolewa na viongozi wa dini katika kulinda amani ya nchi yetu. Wajibu wa serikali kwa kushirikiana na vyombo vya usalama ni kuhakikisha kuwa usalama wa wananchi na mali zao unadumishwa, na hilo tumehakikishiwa na kamanda hapa kuwa jeshi limejipanga.
Baadhi ya viongozi wa dini walioshiriki kikao hicho wakawa na haya ya kusema.
Huwezi ukashughulikia maendeleo amani inapokuwa haipo. Kwa hiyo ili vitu vyote hivi viende vizuri, amani inahitaji ipewe kipaumbele. Kwa hiyo thamani ya amani ni kubwa sana katika nyoyo zetu na katika shughuli zetu za kijamii na za kiuchumi.
Naomba tuitunze sana hii amani ambayo Mungu ameachia katikati yetu kama tunu au zawadi ndani ya taifa letu. Na pia ni wasihi wale wote waliotia nia kutaka kuwa viongozi katika kipindi hiki wawe na amani, wawe na utulivu.
Aidha, kikao hiki kimewashirikisha viongozi mbalimbali wa kimila akiwemo Elias Waziri Mkongwa ambaye ni chifu wa kabila la Wabena mkoani hapa, ambapo kwa ujumla wao wamewataka wananchi kudumisha amani pamoja na kuliombea taifa katika kipindi hiki muhimu cha uchaguzi.
Kwa hiyo amani ya Tanzania inatakiwa tushikamane, ndio maana amani ya Tanzania. Tukipoteza amani hii, mataifa ya nje yanaipenda nchi vizuri sana.
Hamisi Isa ni kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, amesema jeshi limejipanga kuimarisha ulinzi na usalama katika kipindi chote cha uchaguzi.
Tunaomba kwa kweli viongozi wa dini na viongozi wa mila mtusaidie haya mambo yasije yakatokea. Watu watii sheria bila shuruti, wafuate taratibu zote za uchaguzi, na pia yoyote yule tunaomba mjiamini kabisa kabisa, wananchi wa Njombe, siku ya kupiga kura watu wote mtoke muende kupiga kura. Tumejipanga vizuri, hakuna mtu atakayemzuia mtu yoyote kwenda kupiga kura, na kama kuna sintofahamu ya aina yoyote, tunaomba wananchi mtupe taarifa tuweze kulizuia ile jambo mapema, na wakati huu ni wakati ambao ni wa mwisho. Hizi ni siku za lala salama, hatuwezi kumfanya mtu yoyote akaonekana hana amani.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, Kayuni TV.